Kwa majina naitwa Assistant Inspector Wilness Nikodemu Kimario, mkuu wa dawati la jinsia polisi mkoa wa Manyara. Leo tumeamua dawati la jinsia kwa kushirikiana na SMAUJATA tumeamua tuwe na kampeni ya kuweza kutoa uelimishaji dhidi ya matukio ya ukatili wa kijinsia kwenye magari ya abiria pamoja na abiria ambao wako kwenye vituo vya stendi wakiwa wanasubiri magari yanayoenda mikoani. Lengo la uelimishaji huu, tunaona kwamba ukatili wa kijinsia hauna sehemu maalum uende ukatokee wapi. Vitendo vya ukatili wa kijinsia vinaweza vikatokea sehemu yoyote, kwenye magari, vinaweza vikatokea majumbani, vinaweza vikatokea eneo lolote lile. Kwa hiyo na pia watuhumiwa ukatili wa kijinsia hawana muda, haujui saa ngapi mtu anaweza kanifanyia ukatili. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kuwafikishia huduma wageni wetu wanaopita kwenye mkoa wa Manyara kuelekea maeneo mbalimbali, ikiwa ni hila kuweza kuwapatia elimu ya ukatili wakiwa kwenye magari yao wakiwa wanasafiri kuelekea mikoani.
Kuna hii tabia ya makondakta ama wale ambao wanasimamia usafiri wamekuwa na lugha za matusi dhidi ya abiria. Pengine hili ni swala la ukatili wa kijinsia vile vile.
Tunasema kwamba ukatili wa kijinsia ni kile kitendo chochote ambacho kinaweza mtu akafanyiwa na kile kitendo kikaweza kumletea madhara. Abiria anapokuja kwenye vituo vya stendi akiwa anahitaji usafiri, anatakiwa pia kuwa huru na kuweza kuchagua aina gani ya gari aweze kusafiri nalo na sio kufanyiwa kitendo chochote kile ambacho kinaweza kumfanyia ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwenye ukatili wa kijinsia, ukatili unaweza ukawa wa kimwili, unaweza ukawa ukatili wa kisaikolojia, unaweza ukawa ukatili wa kingono au ukawa ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo tunaona wanapokuwa wanapitia lugha za matusi ni kesi ya jinai, na abiria yote yule ambaye atakutana na vitendo hivyo vya kudhalilishwa akiwa kwenye vituo vya magari aweze kuripoti tukio hilo la ukatili kwenye kituo cha polisi, kwenye dawati la jinsia, au aweze kuripoti kwa kupiga namba 116 ambayo ni namba ya kiserikali na inapokea matukio yote ya ukatili wa kijinsia tuweze kuyafanyia kazi.
Nini wito wako sasa kwa wananchi kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia?
Wito wangu kwa wananchi wote kwa ujumla kukomesha vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwanza ni kuendelea kuisihi jamii iweze kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Jamii ione sasa imefika wakati kwamba vita hii ya kupambana na ukatili wa kijinsia ni vita, ni ya kwetu sote, na kila mwanajamii au kila mwananchi aweze kuona kwamba nini wajibu wake au nini nafasi yake kwenye kupambana na ukatili wa kijinsia. Wito wangu mkubwa kwao ni pamoja na kuwataka waweze kutoa taarifa kwa wakati na kuwaelimisha kwamba kesi zote za jinai au masuala yote ya ukatili wa kijinsia hayamaliziwi nyumbani. Badala yake wafike kwenye vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi ambavyo vipo kisheria, waweze kuripoti matukio yao. Lakini mwisho kabisa, kuna baadhi ya wanaume nao wamekuwa wakiona kwamba wao sio sehemu ya wahanga ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia wanatendewa sana wanawake na watoto, lakini wapo wanaume ambao wanapitia sana vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ifike mahali na wanaume nao waseme inatosha. Anapofanyiwa kitendo cha ukatili wa kijinsia afike tuweze kumhudumia kama mhanga mwingine. Dawati la jinsia kuna wataalamu wa aina mbalimbali watawahudumia kwa usiri kabisa bila kuzitoa taarifa zao ambazo wanakuwa wameziwasilisha pale kwenye kituo cha polisi. Dawati la jinsia itakuwa ni siri na wataweza kuhudumiwa na baadaye kuwafikisha watuhumiwa wote wanaotenda vitendo vya ukatili wa kijinsia mahakamani.
Kwa majina naitwa Filipo Daniel Sanka, ni mwenyekiti SMAUJATA wilaya ya Babati. Kirefu cha SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Asante.
Hebu tuambie leo, zoezi la leo limewafikiaje wananchi na nini lengo la zoezi hili?
Zoezi la leo limewafikia wananchi abiria wanaosafiri kwenda mikoani na tumewaelimisha kuhusu ukatili wa kijinsia ni nini na haki ya abiria, wamefahamu haki zao pia. Kwanza jamii ielewe ukatili wa kijinsia ni kitendo cha hatari kwenye mwili wa binadamu. Kwanza kufanyiwa ukatili wa kijinsia ni, yani niseme ni unyanyasaji. Sawa, wengine wanapata vipigo, wengine wanabakwa. Yani kila ukatili wowote unaofanyiwa, toa ripoti.
Kijinsia tunagusa, yani ni makosa yote ya jinai. Ukatili wa kijinsia ni makosa ya jinai ambayo yanamfunga mtu jela, sawa eh? Kwa hiyo ukisikia ukatili wa kijinsia kwamba kuna mtu amefanya ukatili, unajua amefanya kosa la jinai. Na ukatili wa kijinsia ni kitendo chochote ambacho anafanyiwa mtu kinyume na taratibu za sheria za nchi, ambazo pia kitendo hicho kinaweza kikamwathiri kisaikolojia, Kimwili, kiakili na hata pia hata kwenye uchumi wake. Tuna aina nyingi za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili unahusisha vipigo na mashambulio. Pia kuna ukatili wa kingono, kuna kubakwa, kuna kulawitiwa na makosa mengine na unyanyasaji pia wa kingono au unyanyasaji wa kimapenzi. Pia kuna ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi, mtu anakusababishia shida, uchumi wako unashuka au unanyimwa fursa ya kujihusisha kwenye masuala nini ya ujasiriamali. Na vile vile kuna ukatili wa kisaikolojia. Huu ukatili wa kisaikolojia unahusisha masuala yote ya matumizi mabaya ya lugha, yaani matumizi mabaya ya lugha za matusi. Lugha za matusi inamwathiri mtu kisaikolojia pia. Kwa mfano labda mtu amenanilii hizi lugha za matusi, pia lugha za ishara za matusi, si mnazifahamu eh?